Kuna wadada mna washauri wenu wanawashauri kuwa mwanaume hata umuonyeshe mapenzi vipi chumbani ni bado tu atakwenda kwa wanawake wengine. Ngoja nikwambie mpenzi, iko hivi. Wanaume ni watu ambao wanashukurani sana kama akipata sehemu ambayo inatoa huduma nzuri na inatoa huduma kwa wakati na inatoa huduma bila vikwazo vyovyote. Mwanaume huwa anatulia. Asikwambie mtu mwanamke tafuta hela, mwanamke si hivi na hivi, swala la mapenzi achana nalo, wanaume hawaliziki. Wewe, watu tunaongea midomoni lakini tunayofanya ndani huyajui. Huyo anayekwambia tafuta hela, angalia maisha mengine, lakini maisha si ya chumbani kumwendo mwanaume ashapitwa na wakati. Yeye unakuta anahangaika afanye nini, achukue ubunifu gani ili amnogeshe mwanaume wake. So, naomba nikufumbue akili. Mdada yoyote ambaye uko na mwanaume, mwanaume ni mtu ambaye anatulia sehemu ambayo kuna huduma nzuri ya chakula. Mwanaume atazunguka hapa ataangalia chakula chake, atazunguka hapa ataangalia chakula, lakini anarudi sehemu ambayo ina huduma nzuri ya chakula. Unatoa chakula kwa wakati, chakula chako kisafi, hauna gubza kwa mteja wako, ni mtu ambaye unajali na kumsikiliza mteja wako. Mwanaume huwa anatuliaga hapo. So asije mtu akakwambia kuwa oh, mwanaume hata ufanye naye usiku kucha, mwanaume hata uko chumbani ujitume vipi, haliziki na ataenda kwa wanawake wengine. Ni mwanaume wake yeye, sio mwanaume wako wewe. Wewe umefanya hayo mapenzi, umeonyesha hayo mahaba kwa mwanaume wako, umeona kama hariziki,